إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف به الله الغمة وجاهدوا في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء إن الله تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, leo tutaishi na nyinyi kuhusiana na jambo zima la tauba. Ma huwa tauba? Tauba ina maana gani? At-taubatu ibadatu min ajalli al-ibadat, tauba ni ibada miongoni mwa ibada tukufu. Tukaffiru sayiati, tauba hiyo inamfanya yule mwenye kutubia afutwe madhambi. Watarfa'u darajat, na inampandisha daraja yule mwenye kutubia. Wala yakmulu abdun, wala hatokamilika mja, wala yahsul lahu kamalu qurbi min Allah ta'ala illa biha, wala hautokamilika ule ukaribu wake baina yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kwa tauba hiyo. Kama qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, kama alivyosema Ibn al-Qayyim Allah mrehemu, aktharu nnasi la yaarifuna qadri taubati wala haqiqataha, watu wengi zaidi hawajui muhimu wa tauba, hawajui thamani ya tauba wala uhakika wake. Thaniyan, ya pili, at-taubatu sababu al-falah, tauba ni sababu ya kufaulu. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi muhkam tanzil, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, natubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala enyi waumini ili mpate kufaulu. Wa yughlaqu babu shururi bitawbati wal istighfar, na utafungwa mlango wa shari kwa toba na kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ukitoka hapo ukifika mahali ugonge na gari au uvunjike mguu, lakini ukishamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukatubia kwake ukarejea kwake, basi milango yote ya shari itakuwa ni yenye kufungwa. Thalithan, min karamihi Subhanahu wa Ta'ala, katika ukarimu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anna hadhihi alibadati, ya kwamba ibada hii yuadda fi kulli makanin wa zamanin, hutekelezwa kila sehemu na kila wakati. Kama qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume Allah rehma na amani ziwe juu yake, inna Allaha yabsutu yadahu bil-laili liyatuba musii'un nahar, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anyosha mkono wake usiku ili atubie yule mwenye kufanya madhambi mchana. Yaani ukifanya madhambi mchana, basi jua kwamba una fursa ya kufanya toba usiku. Wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'ul laili, na ananyosha mkono wake mchana na ananyosha mkono wake usiku ili atubie yule mwenye kufanya madhambi mchana. Wakana an-nabii sallallahu alayhi wasallama yad'u fil majlis alwahid, alikuwa akifurahia kwa toba yule mwenye kutubia. Kama qala an-nabii, kama qala Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu, kama alivyosema Ka'b bin Malik Allah mrehemu, lamma sallamtu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, pindi nilipomsalimia Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, wa huwa yabruqu wajhuhu bisururi, na uso wake uking'ara kwa bashasha na furaha. Sadisan, وكان كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لكعب بن مالك، kama alivyosema Mtume Allah rehma na amani ziwe juu yake akimwambia Ka'b bin Malik, lamma qabila Allahu taubatahu, pindi pale Tauba ya Ka'b ibn Malik ilipokubalika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alimwambia Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake Ka'b ibn Malik, abshir bi khairi yawmin marra alayka mundu waladatka ummuka, furahia siku bora zaidi iliyokupitia wewe, mundu waladatka ummuka, tangu ulipozaliwa, ulipotoka katika tumbo la mama yako. Yani sababu gani ilimfanya Ka'b ibn Malik atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ka'b ibn Malik kuna vita kushiriki vita vya Tabuka, na ndivyo vita vya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam kupigana. Alisema alikuwa hakuenda katika hivyo vita. Mtume amefika vitani akiuliza, aina Ka'b, aina Ka'b, Ka'b yuko wapi, Ka'b yuko wapi? Mtume akiuliza lakini hakuna majibu, namaanisha Ka'b ibn Malik alikosekana katika hivyo vita. Mtume hicho kitendo kilimkera mpaka aliporudi kutoka vitani akamchukia Ka'b na akaamuru watu wamchukie Ka'b siku 50. Pindi Ka'b na wenzake wakisalimia baadhi ya Waislamu hawakutikiwa salamu zao, lakini hawakukata tamaa, wakaendelea kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamshushia Mtume Allah rehma na amani ziwe juu yake wahai na kumwambia kwamba Ka'b bin Malik toba yao imekubalia. Ndipo Mtume akamfuata Ka'b bin Malik na kumwambia, abshir bi khairi yawmin marra alayka mundu waladatka ummuka, ufurahie siku bora zaidi iliyokupitia wewe tangu ulipozaliwa na mama yako. Sabian, wakana sahabati radhiyallahu anhum, na alikuwa masahaba Allah rehemu, yuhanniu ba'dhum ba'dha, wakipongezana baadhi yao kwa baadhi yao, liannaha ni'matun adhim, kwa sababu hii ni neema kubwa, neema ya kukubalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tauba, hii ni neema kubwa sana. Thaminan, waqad yajidu at-taibu ba'da tarki al-ma'siyati huznan ala firaqiha, na ni mara chache zaidi anapata ule mwenye kutubia huznan ala firaqiha, huzuni baada ya yale madhambi aliyotenda huko nyuma, wasurura walfarha, na furaha, aqaba taubati ala qadri hadha alhuzni, baada ya kutubia kwa kadri ya hiyo huzuni. Ndugu zangu katika imani, na washauri mtubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kuna siku ya mwisho ya Mwenyezi Mungu kukubali toba zenu, kama ilivyokuja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ikisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, man taba qabla an tatlua ash-shamsu min magharibiha, yule atakayetubia kabla ya kuzama kwa jua, kabla ya kuchomoza kwa jua, min magharibiha, upande wa magharibi, taba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu atakubalia toba yake. Yaani tunaona kwamba siku ya mwisho Mwenyezi Mungu kukubali toba za waja ni siku ile ambayo jua litachomoza kutoka upande wa magharibi na kwenda upande wa mashariki, na si kama tulivyozoea jua linachomoza upande wa mashariki la kwenda upande wa magharibi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Aqimus salah.